Hapo dada umebadilika kiukweli, yaani hata mzazi amebadilika. Unaona? Hebu tukwambie sasa. Utafikiri sio good leo.
Asante kwa kunipa nguo, nitafaulu vizuri. Mungu akubariki sana.
Kwanza kabisa mimi naitwa Assistant Inspector Lubega, mimi ndo polisi kata ya Mbalache. Nimeguswa na kuwiwa kutoa hichi kidogo kwa hawa watoto ili nao waweze kuyatimiza malengo yao wakiwa smart shuleni. Sio kwamba tu ni hawa pekee wenye uhitaji, watoto wenye uhitaji wapo wengi. Hivyo basi natoa wito kwa wadau waweze kujitoa kwa hali na mali kuwasaidia watoto wenye uhitaji na walioko kwenye mazingira magumu ili mwisho wa siku nao wayafikie malengo yao. Nimetizama kwanza hali yao walionayo, nikaangalia na mazingira, hakika nikaguswa. Nikaona kwa kidogo nilichonacho basi niweze kuwasaidia. Ni katika ziara zangu za kutembelea mashule, kutoa elimu, basi nakuwa naangalia hata mazingira ya watoto na waangalia walivyo, uvaaji wao, basi nikaguswa, nikabidi niulizie maeneo yao, mazingira yao, niwasaidie. Niliwapata kwa njia hiyo, maana mimi ni mwenyeji hapa na huwa nawapa elimu kila siku na kuwa nao katika mazingira mbalimbali, sababu hawakutarajia labda wangepewa na kitu cha namna hii kutokana na mazingira waliokuwepo kuanzia kwao. Hivyo tu ni hofu tu ya kawaida, lakini mimi nawaambia wasiwe na hofu, ni jambo tu la kawaida. Nimeguswa, basi nimeamua niwasaidie kidogo nilichonacho. Wito wangu kwa wazazi wa kata hii, wajitahidi kuboresha mazingira ya elimu ya watoto wao, hasa kwa wale wenye uwezo, ili watoto waweze kufaulu na kuyafikia malengo yao. La mwisho ni kuwaomba wadau wa elimu, hasa wale wenye uwezo, wawaangalie watoto mbalimbali katika kata yetu wenye uhitaji, waje wawasaidie, maana wapo wengi tu wenye mahitaji ya msingi kama haya.
Kwa kweli hata wenzao kama ulivyokuwa unaona pale nje wenzao wanavyo, yani kama nao wanapenda iwe vile. Nafikiri afande amewasisitiza kuwa zawadi zitaendelea kutiririka. Amewapa tena fundisho lingine kuwa atakayefanya vizuri, tena akasema vizuri, wawe na nidhamu kuanzia nyumbani, shuleni, hata kwa mtu yoyote yule. Na atakayekuwa wa kwanza kwenye masomo yake amefanya vizuri, ataendelea kutoa zawadi. Na namwamini afande Lubega kwa hichi alichonionyeshea leo, kwa sababu nilikuwa naongea ongea naye, anakujaga kuwatembelea, kuwafundisha vitu vingine. Nafikiri kwanza nilifikiri kama naongea utani utani, ila leo Mungu ambariki sana kwa kweli. Sina maneno mengi, yaani siwezi kusema neno zaidi zuri, ila Mungu ambariki sana. Ndugu mwandishi pamoja na afande mdogo wangu Lubega, haya ndo mazingira halisia tunayosema ya kijana Goodluck anapoishi na bibi yake. Fungua, hii ndo nyumba, hii ndo jiko lenyewe. Hana nyumba nyingine. Maisha ni magumu. Ukiangalia vizuri hapo utakuta wamekata kapazia, ili mama ndo anakolala. Huyu ni mama yangu kikweli, mwenyewe nimewahi fanya mazingira. Hata wananchi hapa wanajua bibi ana mazingira magumu kifupi. Kwa msaada alioufanya afande leo, nafikiri kama kuna mwananchi yote mwingine wa sehemu hii ambaye ana uwezo hata kidogo, wanaweza wakaweza kuangalia mazingira ya Goodluck kwa kweli na bibi yake ni magumu. Kwa hata tunavyoishi nayo shuleni, unaweza kuona mwaka mzima hajatoa hata chakula. Pale wanatoa chakula, hajachangia. Sasa tufanyeje? Tunaishi naye hivyo hivyo kwa kuangalia hali ya mama kwa nini ngumu, kwa sababu ni mjukuu wake. Mama mwenyewe hali ndo hivyo.
Amenipa nguo za mtoto na sweta na suruali na viatu.
Na viatu. Wanasema kwa kweli Mungu ambariki sana.
Kwa kweli Mungu ambariki, akae vizuri, atembee salama.